Serikali imechukua tahadhari juu ya uhifadhi na usafirishaji kemikali zinazotumika katika maisha ya kila siku ya mwanadamu na kwenye sekta mbalimbali kama afya kwa ajili ya kutengeneza dawa za matibabu kwa ajili ya binadamu na mifugo. Tahadhari hiyo ni kuhakikisha kemikali hizo hazisababishi madhara yoyote katika jamii na mazingira pindi zinaposafirishwa na kuhifadhiwa. Habari zaidi na McDonald Molel.
Pamoja na kemikali kuwa na faida nyingi kwa uasili wake, zinaweza kuleta madhara makubwa kwa afya na mazingira endapo hazitapewa umuhimu na usalama kama inavyotakiwa wakati wa uzalishaji, usafirishaji, uhifadhi na matumizi mengine. Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye bandari duniani na yenye malengo ya kuhakikisha kemikali zinaingia na kusafirishwa ndani na nje ya nchi na kuhakikisha hazileti madhara kwa afya na mazingira kwa kuweka utaratibu za kuhakikisha usalama unakuwepo.
Tulifanya ukaguzi, tuliwatembelea, tukaangalia vifaa walivyonavyo, tukaangalia wafanyakazi walionao ni wa level gani na eneo halisi ambalo wanalitumia. Tulihakikisha kuona kwamba hali halisi ni salama. Kwa hiyo wamepewa kibali cha kuhifadhi mizigo hatari, lakini tunaendelea kusisitiza kwamba inabidi waendelee kuwa kwa maana ya kwamba umbali waliopo kutoka pale hadi makazi ya watu wahakikishe kwamba ni umbali wa kutosha, na tunavyofahamu ni kwamba wamenunua eneo la ziada ili kuhakikisha kwamba umbali waliopo na makazi yalipo panakuwa ni pa kutosha.
Sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani nambari 3 ya mwaka 2003 inalenga kuhakikisha kuwa kemikali zinatumika katika hali iliyo salama, na katika kutekeleza hilo, sheria inaagiza kila mdau anayehusika na kemikali kwa kutumia, kusafirisha, kuuza, kuhifadhi au kwa namna yoyote iwayo anatakiwa kusajiliwa na mkemia mkuu wa serikali. Mkemia mkuu wa serikali anasema kabla ya kutungwa kwa sheria hiyo, kemikali zilikuwa zinaingia nchini na kutumika bila utaratibu na ufuatiliaji, lakini baada ya kupitishwa na kuanza utekelezaji wake, kemikali nyingi zimekuwa na udhibiti punde zinapoingia nchini.
Kitu kingine ambacho tumekifanya katika swala hili ni kwamba kuna kampuni moja inaitwa PMM Limited ambayo imepewa usajili wa kuhifadhi mizigo hatari ili ile mizigo isikae bandarini kwa muda mrefu. Ikishafika bandarini ichukuliwe ipelekwe kwenye hiyo sehemu ambayo imetathminiwa na kuonekana kwamba ni salama, ndipo safari za kusafirisha kwenda nje ya nchi au kwenye migodi zianze.
Tunasafisha kemikali kavu moja kwa moja kutoka kwenye meli mpaka kwenye bandari kavu, na tuna vifaa maalum vya usindikizaji wa shehena kutoka bandarini mpaka bandari kavu. Tuna gari la moto, fire engine. Tuna gari ambalo lina vifaa vyote vitakavyotumika iwapo kutatokea na umwagikaji wa kemikali au moto.
Tanzania kupitia ofisi ya mkemia mkuu wa serikali inapaswa kuhakikisha inasimamia vyema uingizwaji, usafirishwaji na uhifadhi wa kemikali hizo ili kuepuka majanga yatokanayo na kemikali hatarishi. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.